Baada ya kuambiwa ugonjwa ni saratani, mapokeo yangu yalikuwa chini zaidi kulingana na experience nilionayo mtaani kwamba watu akishaugua saratani ndio basi tena hawezi kufa. Alafu isitoshe mimi mwenyewe baba yangu mwenyewe alikufa kwa saratani ya koo. Kwa hiyo kulinganisha na hiyo ukaweka na hii, unajua kwamba huyu hawezi kufanyaje kuona.
So we started these houses here as a place for parents and the children to stay free to help support them, to reduce that burden of distance.
Tulianza kujenga nyumba hizi hapa kama sehemu ya wazazi na watoto kuishi bure wakati wa matibabu, ili tu kuwaondolea mzigo wa kusafiri umbali mrefu.
I'm Dr. Kristen Schrader. I'm a pediatric oncologist and co-founder of iCare, where we believe that every child with cancer deserves the same chance of cure no matter where in the world they live.
Ugonjwa wa saratani ukiwahi na ukafata vile unavyoelekezwa na madaktari, mgonjwa anapona. Cha kwanza kuwa makini kwenye zile dawa unazokuwa umeandikiwa. Cha pili kumpa vyakula vyenye virutubishi, matunda, mboga mboga, nini. Ukifuatilia hivyo na ukafanya kwa makini, mtoto anakuwa vizuri.
Mimi awali nilipoanza matibabu, kwa kweli tulishirikiana na mume wangu vizuri, tulikuwa tunamhudumia mtoto vizuri. Ikafika wakati na yeye mwenyewe akaanza kuniuliza, haya matibabu hayaishi? Mbona nimeumia sana, nimetoa hela nyingi sana na sioni kama matibabu yanapona, na sasa hivi sina kitu.
And we've continued to provide support.
Tumeendelea kuwasaidia.
We know that there are about 4,500 children in Tanzania who are diagnosable who will develop cancer this year.
Tunafahamu kuna takriban watoto 4500 hapa Tanzania wanaougua saratani na ni asilimia 30 pekee wanaoweza kufikishwa hospitali.
Only about 30% of those children will ever make it to one
Wengi wao hata hawatibiwi. Kwa hivyo, tulichojaribu kufanya kwa sasa ni kwenda kwenye jamii, kuwaeleza watu kuhusu saratani, dalili zake za awali ili waweze kutibiwa mapema, kwa sababu ukija mapema kuna uwezekano mkubwa wa kutibiwa.
Talk to people about cancer. Talk to them about the early warning signs to get people to come early. Because if you come early, there's a better chance of cure.
Saratani tutaishinda kwa imani.
Saratani tutaishinda kwa imani. Saratani tutaishinda kwa imani.
Ukilichunguza jicho la mtoto kwa haraka haraka utakuta kuna dude jeupe ambayo tumezoea kuliona jeupe, halafu kuna dude jeusi. Lakini jeusi ukilichunguza vizuri unakuta lina rangi ya brown. Alafu hiyo jeusi katikati kapo kengine keusi zaidi, kale tunakaita mboni. Hasa ile mboni ukiikuta ni nyeupe inaweza ikawa ni dalili ya saratani. Ingawa kuna magonjwa mengine ambayo pia yana mboni nyeupe kama cataract ambayo mtoto amezaliwa nayo, au labda jicho limepata lilivilia damu kwa muda mrefu, linaweza ikawa na mboni nyeupe. Ila ukiona ile mboni imekuwa nyeupe, basi ni mapema kufikiria kwamba mtoto ana nini? Ana saratani, unampeleka hospitali mapema. Lakini kuna vitu vingine, sisi tumeumbwa na macho ambayo yanaangalia kwa pamoja. Nikiangalia pembeni yataangalia kwa pamoja, yanaangalia kushoto. Kwa hiyo ukikuta kuna macho hayaangalii kwa pamoja, kwa mfano hili linaangalia, hili linaangalia, tumezoea kwa lugha ya Kiswahili tunasema labda makengeza. Lakini ukakuta habari jicho linakuwa jekundu tu, jicho moja linakuwa jekundu, pia ni vizuri ukampeleka mtoto akaenda akachunguzwa. Mtoto mwenye retinoblastoma kwenye giza ukimmulika, ile kansa pia waga inaweza ikashine back. Kwa hiyo ukimmulika mtoto usiku ukaona macho yameshine back jicho moja au mawili, inaweza ikawa sio dalili nzuri.
Instead of going to classes. So Sabuni is here.
Wengi tumeona wakichelewa kuja hospitalini, na sababu ya kwanza wao watakaoitumia kwa nini wamechelewa ni hospitalini ya kuona tatizo na kuwa walihisi ni laana au mtoto amelogwa.
Waachane na madaktari wa mitaani, kwa sababu mitaani kuna madaktari wengi. Mtu anakuambia mtoto hawezi kupona, ugonjwa uliomkamata huu ni wa kufa, kitu ambacho sio sahihi.